Mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama. Tuna jambo letu kubwa sana na sende wenyeji hapa kwenye ile bonanza la hamasa za Simba kuelekea Simba Day. Kwa hiyo kama unavyoniona nipo na bashasha kubwa sana. Maana leo tuko na ile kauli mbiu yetu, udugu mara ubaya ubwela.
Bwana, ile kauli mpaka huku inaendelea kwenye bonanza la Simba au ni kwa Simba Day?
Ile kila kona hata ukienda bafuni, kauli ndio hiyo hiyo. Yaani ile kila kona unakopita ukikuta mtu chochoroni mwambie ubaya umerudi tupishe. Yaani mateja wenyewe wanapisha, akikuona tu anakaa pembeni, anajua hatari ishakuja hii. Wanakaa kushoto. Hawakabi watu mtaani siku hizi mateja kwa sababu hiyo kauli. Kwa kauli imekuja kusafisha virusi wote, ubaya ubwela.
Bwana, ndugu zenu jana wametoa jezi, mmeziona?
Zile sio jezi ba. Pale kuna vijola na vitenge. Kwa hiyo wewe kama mke wako hajapata kitenge cha sikukuu ya Simba Day mwambie awai. Hajapata kijola cha Simba Day mwambie awai. Vile mwanangu vizuri dada zetu walivishangilia jana hawakulala. Mimi mwenzangu mama watoto wangu hawakulala jana. Anasema akiamka kesho kaninunulie kijola kimoja na kitenge. Haraka sana kabla ya Simba Day. Ukikosa sikupikii ugali. Na mara leo mkikosa kumletea nyumbani siri.
Bwana.
Akasema Vile vijola na vitenge.
Sio jezi ile.
Na akasema ukikosa kuniletea leo ugali nyumbani sikupikii. Na nitakubania miguu. Leo mimi nitalala mjengo wa nne. Nimeambiwa kabisa.
Lakini wenzenu wanafurahi, wanasema kwamba nyinyi mmetoa sanda, wenzenu wametoa jezi.
Sawa, sanda mimi binafsi ninamtafutia marehemu. Yaani mimi binafsi sanda namtafutia marehemu nikamvishe. Kwani kuna ubaya gani? Marehemu atajulikana tarehe 8 nani atavishwa ile sanda. Kwani marehemu anazungumza? Ukimwona anazungumza yeye bado hai. Maana muda wake ukifika yeye atazikwa tu. Kwa hiyo binafsi subiri tarehe 8 utajua ile sanda nani ataivaa.
Kwa tarehe 8 Yanga ndio anaenda kuvaa.
Sijasema nani. Ila tarehe 8 atajulikana nani atavaa ile sanda.
Si mnajulikana mnacheza na nani?
Timu hii ina majina mawili, sijajua timu gani sasa. Timu ina majina mawili, maana mbili hizo. Timu Tunacheza na Young African, tunacheza na Yanga.
Gani?
Sasa sijajua ataivaa nani. Atakayefunga ndio atakayevaa. Kati ya hao wawili, Yanga au Young African. Hao wawili mmoja hapo ndio atakayevaa hiyo sanda.
Usajili wako unaonekana kama unatisha kwa kiasi fulani.
Leo usajili wangu naanza kuona hapa kwenye bonanza. Hapa yani kajua hapa hapa yani. Hapa si ndio Mwembe Yanga, kijio chetu cha Mwembe Simba tawi la chui. Utaona chui anavyounguruma. Chui hapa hata tukiwa 1000. Dakika 10 kashachuna vichwa wote. Yaani wote kashachuna dakika 10 tu. Ndio maana tunaitwa chui. Utaona unyama wetu hapa. Alafu ndio tunaenda kukutana na Simba mwenzetu pale Benjamin Mkapa. Hiyo kitatokea nini? Ni balaa blaza, hatari. Tutapasua mtu mapema sana. Yaani mapema sana. Wewe mwenyewe utaona hapa kitakachotokea na utanifuata baada ya mimi kuchukua kikombe cha mashindano ya leo.
Kombe lako unachukua
Nachukua hili. Sasa naliachaje?
Timu unayo?
Oh, yaani niandae mashindano afu aje kuchukua mtu mwingine. Hiyo mwanangu nitapata aibu sana leo hapa. Nitashindwa hata kuongea na Mike baadaye hapa. Nitazikimbia hizi. Mimi nimeandaa kila kitu hapa afu tena nije nifungwe nyumbani kwangu. Sitakuwa dharau hiyo. Mimi hapa nimejipanga na maji na yenyewe nasikia chui. Sasa chui anamwachaga mtu. Wewe utaona kitakachotokea hapo. Si dakika 5. Yaani ndani ya dakika 5 mtu kishakula kamba 4 hapo. Kama wewe mtu anaitwa Mchina, sio unajua tuna Mchina kule Simba Sports au mjui?
Yupi huyo?
Kuna Mchina kule. Huha, ndani ya dakika 3 kaweka 2. Sasa akipata dakika 30, sasa anapiga goli 30 huyo. Yaani rekodi ya Kibareni. Kuna wachezaji watatu wataivunja siku ya Ngao ya Jamii. Wachezaji watatu maana akasema ukitaka kuvunja rekodi hiyo wamfuate. Hawamfuati wala nini? Yeye mwenyewe saizi kashatoa rizao huko. Kashaniambia watu watatu wanataka kuvunja rekodi yake. Kuna mtu anaenda na kamba 4, alafu wawili wanapiga goli tatu tatu. Watu watatu wataondoka na mipira.
Nani wewe unamtabiria kwamba anaenda kuvunja historia ya Kibadeni?
Siwataji majina, unajua unapoenda vitani utakuwa silaha zako uzifiche. Ukitoa silaha zako mapema unaharibu. Kwa hiyo nimezificha silaha zangu, utaona baada ya game ikiisha utajua nani ataenda kupiga hat-trick na nani atapiga goli 4. Watu watatu watapewa mipira. Simba shakufanya ile tukio. Walimpiga Ruvu Shooting. Sawa? Goli 7, watu wawili walichukua mpira. Mmoja akapiga goli 4, sawa? Mmoja akapiga goli 3. Unamkumbuka mara leo kuna mwenzake nani huyu? Medi Kagere. Sawa, huku kapiga 4, Kagere kapiga 3. Wote wamechukua mipira. Kuonyesha kwamba sisi ni mwamba. Kuna mtu yote alifanya hivyo. Kwenye mechi moja akachukua mpira watu wawili. Tulifanya Simba, tunarudia msimu huu. Watu watatu sio wawili, tunaongeza mmoja. Wote watachukua mipira.
Mtani kaamua kwamba kwenye jezi ya Yanga pale kaeka ishara ya mkono kwamba kibwagizo kwamba mwaka jana alikupiga goli 5.
Sasa zile unaona aliziweka hapa mkono ndio tunamvisha sanda tunamzika. Yaani ule mkono ndio wa kuaga. Ule mkono kauweka hapa. Sawa? Ule mkono wa kuaga ule. Jamani ndio kwa elimu tena tunaenda kumzika. Alizika vikombe bado yeye mwenyewe kuzikwa. Sawa? Kazika vile vikombe alivyochukua mara tatu tatu vyote vimezikwa Jangwani. Uvioni tena vile. Vinatoka vipya. Tunamzika yeye kwenye ngao kabla ya ligi. Alafu sasa tunaenda kuchukua vile vikombe vyote tunarudisha Msimbazi. Huo ndio unyama wetu. Wewe unaweka mkono hapo unaonyesha ishara nini? Wale sio watu wa sports. Sawa? Wale watu wa siasa. Yaani kile kikundi cha wauni. Maana mimi kila siku nawatafutaga. Sisi tumeanzisha mabonanza haya. Wenzetu wakawa wanaigaiga. Wewe huwezi kuandaa nguo za sikukuu, bado siku 10 mbele eti unaenda kuzivaa nje ya nyumbani kwako. Alafu unarudi hapo unakuja eti unasema unatambulisha, unamtambulisha nani? Siku hiyo maana watawaleta kina Diamond hapo ndio washawaandaa. Watu waje kutumbuiza. Mimi mapema nitakuwa pale. Sababu mimi muziki ndio naupenda na misondo niletee pale. Lakini habari kwa
Wewe shabiki mkubwa sana wa Diamond.
Sio Diamond, mimi nafuata misondo.
Diamond vipi? Mimi kazi yangu mziki tu. Siangalie mimi Diamond, mimi nataka mziki ukingula mimi nacheza huo wote ule.
Mziki ukingula?
Hata akipiga shetani mali uwe mziki tu. Mimi nafika nacheza. Sasa mimi napenda misondo. Sio Diamond yeye yote atakupiga mziki. Mimi naenda kucheza. Mimi mapema niko pale tarehe 4. Kwa sababu hakuna utambulisho. Unamtambulisha nani? Boka kashapasuka huko. Ile shetani kubwa sana kwetu. Tayari alionekani msimu mpaka msimu ujao hamna. Shetani alipo. Hao wengine wakina Azizi Andabwile wote tushawaona. Baleke tushamuona. Dube tushamuona. Chama ndio banda la maonyesho sikukuu ya 8/8. Sikukuu ya 8/8 si ndio tarehe 8?
Chama.
Chama ile namba 17 ukiona hema kama hili, ukiona namba 17 kanunue tiketi hapo. Sawa? Kanunue jezi yako utapata hapa. Huduma zote zinahusiana na mechi utaikuta hapa. Si ndio banda la maonyesho siku hiyo sikukuu ya 8/8, sikukuu ya wakulima, lile banda la maonyesho. Mchezaji.
Hapo hapo Mnandi kwa Chama. Unajua Chama wakati upo Simba mlikuwa mnampa heshima sana. Inakuwaje sasa hivi mnamuongelea maneno ya kejeli sana?
Unajua siku zote ukishatoka kwenye sherehe, ukienda kwenye msiba, hauwezi ukatamka kauli iliyokuwa inatamkwa kwenye sherehe. Sawa? Pale kwenye msiba utapewa pole, ukifika pale na wote utawapa pole wenzako, pole jamani. Pale hakuna kupambwa pale. Sawa? Pale atapambwa marehemu, kwa sababu marehemu akifa ndo anakuwa mzuri. Lakini sio wewe unaenda kwenye msiba upambwe pale. Anapambwa ni marehemu peke yake. Huyu alikuwa ana sifa nzuri sana. Kumbe alikuwa mkabaji, lakini kashakufa anasifiwa vizuri. Kuna marehemu anasifiwa vibaya. Ukiona anasifiwa vibaya hapa hapa duniani, wewe mwanangu motoni moja kwa moja. Lakini naamini marehemu wote wanasifiwa vizuri wakati washaondoka. Sasa wewe pale utamsifia nani? Kwa hiyo alikokwenda pale kaenda sehemu ya jahanamu. Sasa unamsifia nini wakati mtu kaingia jahanamu? Pale kaingia jahanamu. Mwanae alikuwa anasoma boarding. Watoto wake walikuwa wanafundisha boarding. Kwa mwaka Dewji alikuwa analipa bilioni 10 mwaka huu mmoja. Sasa unaenda kwenda kwa bilioni 10 kwa mwaka mmoja alikuwa analipa boarding.
Mwaka mmoja
Sawa? Sasa sasa hizi anaenda St. Kayumba, unajua wapi? Geza Ulole Kigamboni.
Watoto wa Chama
wanaenda kusoma Geza Ulole Kigamboni. Sawa? Sasa bosi ana uwezo kupangia boarding, akatia na hela mboda. Boga tu. Bosi ni wakala wa tajiri. Yaani yule bosi ni wakala wa tajiri. Sasa anakuwa na hela Kigamboni, Chama anaomba kurudi. Mpaka sasa naomba za ndani hizo.
za ndani
Chama naomba kurudi. Kwamba sasa mlango tushafunga. Yaani tukishafunga mlango hatufungui. Nenda huko. Huko sasa nimekwambia daima mbele nyuma mwiko. Alafu wanachao msemo wao wenyewe wanapita nyuma. Sasa tuna kauli hiyo. Tukifungua mlango tembea. Hatuna kurudi nyuma. Alichama ndio huwezi kumuona tena Simba. Ndio goodbye yani. Kashagana na Simba. Akimaliza pale anaenda kulima miogo yake Zambia huko. Yaani akimaliza tu anarudi kwao anaenda kulima miogo. Hamna kazi pale. Pale kuna shughuli tena. Mechi mbili nimemwona South Africa, Wolfsburg nao wanajiita TX nani hawa? Yalasi. Kapiga pasi 8 tu ndani ya mechi mbili dakika 180. Sasa kuna mchezaji humo tena? Pasi 8 na sio za hatari.
Lakini Wanasema zile mechi za kirafiki akirudi huko kwenye ligi anakuwa moto.
Kuna jambo gani? Asikudanganye mtu, anajua anajua tu. Hata ukimpeka bafuni unajua kwamba huyo anajua, mpe mpira kama apige danadana. Kwani bafuni kule hakuna nafasi ya kupiga danadana? Sinapatikana. Anajua anajua tu. Yule shughuli imeisha. Yaani anaweza kucheza Simba tu. Kwamba sasa mwingine hawezi kucheza mpira. Walimchukua Okra yuko wapi? Tena wamembeba Zanzibar kwenye jeneza. Yupo Okra. Sikashaondoka. Hawajambeba kwenye jeneza Zanzibar kule. Wewe mtu yuko wapi mnambeba kwenye jeneza yuko wapi? Kwani kuomba katoka Simba, Simba ni kisima cha wachezaji. Yaani sasa tukishakutoa tu tayari ushakuwa used. Sawa? Yaani tukishakutoa tukikutoa nje tushakuwa used. Wewe ushakumwona samaki, ushakumwona samaki anadumu nje ya maji. Mtoe hapa ardhini kama anadumu hapa. Huyo kambale jeuri ukimtoa hapa mpaka jioni kashakufa. Na ujeuri wake wote. Kwa hiyo sisi maana tunakulea. Ukitoka shughuli yako imeisha. Labda tukutoe kwa ridhaa yetu, nenda kule utafanya vizuri. Lakini ukitoka kwa ridhaa yako shughuli imeisha. Sasa yule atakula jeuri yake.
Kwa hiyo tarehe 8 ubingwa wa kwenu.
Tarehe 8 banda letu la maonesho ni Chama. Wote tiketi tutanunua pale, tuhamasishane wana Simba. Msihangaike mpaka mtangaziwe na mic kwamba na MC, wewe ukiona namba 17 banda lote ukiliona pale Benjamin Mkapa kawai tiketi yako. Hapo tiketi zinapatikana. Jezi za Simba zinapatikana hapo. Zote. Yaani zile zitakuwa kivutio chetu kile cha kuingia uwanjani siku hiyo. Kwa hiyo tutauza sana vitu vyetu kupitia namba 17. Ile namba 17 ile ndio tutafanya hizo vitu vyetu tuuze sana msimu. Unajua Sunderland sasa anafurahi sana. Anafurahi sana, atauza sana. Wao wameshangilia kumbe hawajui wameshangilia kifo chao. Sisi tutauza sana jezi kupitia ile namba 17. Tunafurahi sana. Tunaomba waje wamchukue mwingine basi watuongezee pale kwenye bonanza, waongezeke.
Nani?
Ikiwezekana hata Kibu Dennis walikuwa wanataka kuweka bango pale.
Wanasema kwamba tarehe hiyo
Basi wamtangaze mapema kama wanaweza. Wamtangaze mapema kama wanaweza. Ili